Sijui wametoa wapi hiyo.
Miezi 4, la haula.
Miezi 4 na siku 10, hebu niambie huyu mama si atakuwa anaoza, ameoza? Hebu niambie.
Ati hafai kuonekana kabisa.
Sasa wana wengine wanasema sijui ajifunike aache jicho moja tu peke yake, sijui imetoka wapi. Sawa, ni tuangalie sheria inasema nini kuhusu eda na hikma yake ni nini.
Kweli. Naam.
Kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka hiyo eda? Eda baada ya talaka kwa nini imewekwa, na eda baada ya wafati kwa nini imewekwa?
Naam.
Na ukiangalia hii baada ya wafati, baada ya kifo imewekwa sana ni kwa sababu ya ile nasaba, kama kuna mtoto ama nini ijulikane.
Ijulikane.
Kisha ni kama kutoa muda kwa watu, yule mke kumuomboleza mke mume wake na nini, unaona. Lakini utakuta watu wengine sasa wamelete mila, sijui.
Kweli.
Mimi nakumbuka babangu alipofariki, mimi nilikuwa mdogo, mama vile alivyowekwa, sijui lazima kuwe na mama fulani hapo atamwangalia, atamfanyia nini na mtamlipa kitu fulani, sijui, yani mambo mengi.
Naam. Kweli.
Okay, nilikuwa sijui mambo ya dini sana wakati huo, lakini baadaye nimekuja kuangalia nikaona hakuna.
Kweli, kweli. Naam.
Kwa hivyo kuna tufuateni sheria, tuacheni kufuata mila zetu ikiwa zinagongana na sheria.
Mila zetu. Bila shaka, shukran sana wakili shehe wetu Ibrahim Lethome. Na leo katika awamu ya Ijue Haki Yako na Majukumu Yako tutaendelea na mada.
Tutaendelea na Shakahola na ripoti iliyopendekezwa na sheria mpya ambayo inapendekezwa katika bunge.
Ehe, bila shaka. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, usiende mbali. Baada ya muktasari utapata fursa nzuri ya kuendelea kufahamu mengi kuhusu Shakahola katika awamu ya Ijue Haki Yako na Majukumu Yako. Shukran sana shehe wetu na saha njema. Sote tufuate vile inshallah, bila shaka nitajitahidi.
Na utaniletea watoto.
Bila shaka tufuate yote ambayo tumeamrishwa naye Mwenyezi Mungu. Maasalam, zidi kujumuika nasi.
وحسن الرب.